Kanakuja nimepika ugali na kaambia toka enda kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ogopa sana. Ogopa sana. Amen.
Amen.
So hawa Wayebusi wakamdharau Daudi, wakasema huyu mfalme wa miaka 7 tu na nusu ako na nini? Sisi tumekaa kwa ufalme, tuko na experience, jeshi letu ni kubwa, tuko na masilaha, aka katatufanya nini? Then wakamwambia usipoondoa vipofu na viwete miongoni mwako, hamna kitu. Yaani wakawaona kuwa watu dhaifu.
Dhaifu.
Na Biblia inasema jambo hilo likamkasirisha sana Daudi ama likamuudhi. Amen.
Amen.
Yaani mimi ukinidharau huwa unakuwa mtu mzuri sana kwangu, kwa maana unanipa nguvu ya kupambana zaidi, ili nihakikishe ya kwamba Mungu wangu atakuaibisha.
Amen.
Amen.
Naongea na mtu?
Amen.
Usiwe miongoni mwa watu wakikuaibisha unaanza kulia, unalalamika. Huyo mtu anakupatia nguvu ya kupambana.
Amen.
Enda pambana. Amen.
Amen.
Ambia watu hapa hatutaki watu wazembe.
Tutaki watu wasembe bwana.
Tunataka watu
Mimi sitaki watu wasembe.
Wasemba basi.
Naongea na mtu?
Amen.
Usiimbe tu watanisalimia kwa heshima na huna juhudi. Hakuna heshima inakuja bila juhudi. Amen.
Amen.
Ukiona mtu anaheshimiwa basi amepambana. Ukiogopa kupambana umeogopa kufikia mafanikio. Umeogopa kusalimiwa kwa heshima.
Amen.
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 Ambia Mungu, umeona umenidharau, Mungu nitie nguvu.
Mungu nimeona wamenidharau nitie nguvu. Amen.
Ulisema unahitaji chombo kidhaifu ukitie nguvu, kiaibishe chenye nguvu. Mungu niko hapa mimi ni mnyonge, umeona umenidharau. Si unipe nguvu, niende niwaaibishe kesho.
Amen.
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 Sio kwanza kulialia na kulalamika vile watu wanakudharau. Wewe unafikiria ungekuwa na kitu wangekudharau? Wamekudharau juu ukweli ni kwamba hauna.
Amen. Amen.
Sasa ambia Mungu, ulisema unatia vyombo vidhaifu nguvu. Mungu umeona kweli sina, wamenidharau, nitie nguvu niende niwaaibishe kesho. Amen.
Amen.
Mungu anayetia vyombo vidhaifu nguvu atakutia nguvu.
Amen.
Ili kesho na wewe uwe na nguvu. Amen.
Amen.
Lakini kulia hakutabadilisha chochote. Kwenda ukitangazia ukiambia watu kijiji mzima vile wamekudharau haitabadilisha chochote. Wewe nyamaza, kama ni kupanguza machozi panguza kama wakuoni. Amen.
Amen.
Alafu enda kwa siri, ambia nani?
Mungu.
Enda ambia Mungu, Mungu umeona mimi ni chombo kidhaifu kweli, si unitie nguvu.
Amen.
Ni neno lako, ni neno lako ya kwamba utatutia nguvu, nipe nguvu. Amen.
Amen.
Mungu atakutia nguvu na kesho utawaibisha.
Amen.
Mungu atakutia nguvu, kesho utawafunga vinywa.
Amen.
Wakikuona wananyamaza, hawaongei kitu, kwa sababu ulimwendea yule anayepeana nguvu. Amen.
Amen.
So Daudi, Biblia imesema kwamba wakadhani Daudi ataogopa vitisho vyao, wakadhani Daudi hawezi ingia. Daudi akaingia akaupiga watu wote wa miaka mingi kwa ufalme na akachukua ule mji. Daudi alipiga ngome nyingi sana, lakini huu mji peke yake ndio Daudi alipiga, akasema kuanzia leo huu mji utaitwa mji wa Daudi.
Amen. Amen.
Yaani akaweka jina lake. Nataka nikwambie, waliokudharau watashangaa umenunua gari iko kwa jina lako.
Amen.
Waliokudharau watashangaa umenunua shamba, title deed inasoma jina.
Amen.
Wewe ni kuambia Mungu nitie nguvu.
Hey.
Amen.
Amen.
Sio kwanza kulalamika, nipe nguvu na uwe mpambanaji, alafu kesho tutaona umebadilisha hayo maneno.
Amen.
Amen.
Daudi akawapiga waliomdharau, waliomwona kitu bure, akawapiga na akasema huu mji utaitwa mji wa Daudi.
Amen.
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 Na maandiko inasema mpaka leo ni mji wa nani?
Wa Daudi.
So kama unahitaji kubadilisha historia ya maisha yako, pambana.
Amen.
Sio wakati wa kurushia watu malalamishi na vibao. Oh, mimi sikusoma ndio sababu. Oh, mimi sina pesa ndio sababu sifanyi biashara. Oh, mimi sijui sina. Wachana na hiyo, Mungu haendi hivyo. Ambia Mungu, wewe ni Mungu unaweza fungua mlango mahali hakuna mlango. Kama alisababisha jiwe, hata sio jiwe. Najua jiwe ni kitu kidogo.
Mwamba. Amen.
Amen.
Mwamba ukatoa maji. Mwamba ukatoa maji. Sasa nini asichoweza kufanya?
Hakuna.
Tena anauliza kwa maandiko yake, kuna jambo lolote lenye wewe unafikiria Mungu aliwezi? Amen. Iko jambo lolote? Sasa nini inakutesa? Unapoanza tu kujiwekea visababu ama kuanza kulaumu watu wengine, jua ndio mwanzo wa kuisha kwako ama kushindwa kwako. Amen.
Amen.
Kwenye haya maisha usiwe mtu wa kulaumu mtu. Hata mtu akikutenda mabaya, kuna sababu ya yeye kukutenda mabaya. Amen.
Amen.
Naongea na mtu? Yaani inafaa ushukuru huyo mtu kwa maana yeye ndiye anakupeleka penye unataka.
Amen.
Najua watu wengine hawaelewi maneno. Yaani penda uwe na maadui.
Na maadui.
Uliza mwenzako, wewe ni nani mwenye hauna maadui?
Wewe ni nani bwana huna maadui wewe?
Wangu nawajua. Mbona huna maadui?
Yaani wakuja hata 1000 utakabiliana nao tu. Kwa maana hizo nguvu niko nazo, hawatanitisha.
Amen.
Naongea na mtu?
Eh.
Hey. Hebu niwaulize swali. Kama ndugu zake Yusufu angetaka kumuua wamrushe kwa shimo waseme tumuuze, angekuwa waziri kule Misri?
Hapana.
Maadui zako ndio njia ya kukufikisha penye unataka.
Amen. Hey. We Meru useme amen.
Yaani wewe ni kama mfanyabiashara, unataka kufanya biashara, ukitaka kufanya biashara alafu hauna pesa ya kuanzia biashara, utaifanya?
Hey. Hey. Hapana.
Utaifanya? Sasa pia kwenye haya maisha kuna maadui wengine wakikosekana haufiki penye unataka. Yaani wao ndio wanakufungulia mlango ya wewe kufika penye unataka.
Kufika.
Naongea na mtu? Wacha niwapatie ushuhuda mmoja. Kuna mchungaji mmoja rafiki yangu kule Nairobi, alikuwa na ile ugonjwa ambayo inashikanga wanaume sehemu za siri, unaijua? Inafura kabisa. Sasa huyu mchungaji anaombea watu wanapona, yeye ako na matatizo. Haki inabidi amenunua malongi mengine makubwa makubwa yenye hamtoshi na anafunga vizuri ndio at least, na anavaa ma-t-shirt marefu kabisa. Sasa ikifika Jumapili siku ya kuhubiri, ndio kitu inamuuma zaidi. Inamuuma zaidi, inamnyima na anataka ahubiri.
Amani.
Kando na kumuuma zaidi Jumapili na anataka kuhubiri nyumbani, sasa ijulikani mke ni nani na mume ni nani. Aidha wote ni wanawake ama wote ni wanaume. Kwa maana kazi haifanyiki.
Haifanyiki. Ai.
Bibi akasema, hai mimi sitaweza. Akaenda. Akatafuta mwingine naye pia akasema hii sitaweza, akaenda. Mchungaji akaenda kugombana na nani? Na Mungu. Kuambia Mungu, kwani Mungu nilikukosea nini? Mimi naombea watu wanapona, mimi nafanya, mbona na mimi haunishughulikii? Mungu nakuomba uniponye. Amen.
Amen.
Ambia mwenzako Mungu anasikia.
Mungu anasikia.
Kwa maana anasema kwa neno lake, kila ombi tunaloliomba masikioni mwake, hivyo ndivyo atakavyotufanyia.
Mungu anasikia. Amen.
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 Hey, hivyo ndivyo atakavyotufanyia. Sasa mchungaji ameomba, amesahau, ameambia Mungu afanye nini? Amponye. Na njia za Mungu, wapendwa, sio za mwanadamu. Njia za Mungu kutuponya ama kutatua matatizo yetu sio vile tunavyofikiria. Saa zingine ziko mbali sana na mawazo yetu. Amen.
Amen.
Sasa anaambia Mungu niponye, amesahau. Mungu naye ameanza mchakato wa kufanya nini? Wa kumponya. Sasa akiamka asubuhi saa 12 anaenda kazi, amechukua boda mwenye alikuwa na mbebo wa pikipiki, yeye anaenda kazi, akapita kwa barabara fulani ya estate. Iko hadi gate ya hiyo boma inafika kwa barabara tu, vile hiyo barabara iko hivi. Tunaona maboma zingine gate imefika kwa barabara. Na alipofika pale penye hiyo boma gate iko kwa barabara, simu yake ndogo ikaanguka hapo. Kwa gate ya huyo mtu, alikuwa mtu mwenye mafanikio. Simu yake ikaanguka hapo. Na kumbe usiku huo majambazi wameingia kwa hiyo boma. Wameua mlinzi, wameiba vitu. Simu ya mchungaji imeanguka hapo kwa gate. Maaskari kukuja wanapata simu yenye iko hapa ni ya nani? Utatoka kwa hiyo kesi.
Ni ngumu.
Sasa mchungaji kufika penye anaenda kazi, anaanza kujishika, simu yangu iko wapi? Anaambia huyu boda, Hebu nipigie simu, nilikuwa tu na simu sioni. Bwana anamwambia pengine umesahau kwa nyumba, anasema hapana, mimi nilitoka na simu. Kupiga simu.